Mwanaharakati Caroline Mwatha alifariki baada ya kuvuja damu kupita kiasi katika nyumba ya uzazi. Hii ni kwa mujibu wa mchunguzi wa maiti Dr. Peter Njenga ambaye amefanya uchunguzi wa maiti kubaini kilichomuua Caroline. Aidha, uchunguzi huo umebaini kuwa mtu fulani alihitilafiana na nyumba ya uzazi ya Caroline na kumsababishia kuvuja damu. Kwa mujibu wa Daktari Njenga, hakuna majeraha mengine aliyokuwa nayo Caroline. Mwanahabari wetu Hassan Mugambi amekuwa huko zoezi zima la upasuaji likafanyika, na hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja kutoka chumba cha kuhifadhi maiti cha Umash.
Naam, shukran sana Nimrod, ukiwa kwenye studio na kama ulivyosema tuko hapa na upasuaji huu umefanywa na Daktari Peter Ndegwa pamoja na daktari wa serikali ambaye anajulikana kama Johansen Oduor. Wote walikuwa hapo katika chumba hicho cha upasuaji na wakaweza kufanya upasuaji huu ambao hadi kufikia sasa umebainisha kwamba Caroline Mwatha alipoteza maisha yake baada ya kupoteza damu nyingi sana kwa kile ambacho kimetajwa na mpasuaji huo kama hatua ya mtu fulani kujaribu kuavya mimba yake ya miezi 5 hadi 6 hivi, kama alivyosema huyo daktari. Anasema kwamba utumbo wake pia vile vile kabisa ulikuwa umepasuka upande mmoja na kulikuwa na kidonda kikubwa sana, na vile vile kabisa kulikuwa na baadhi ya vidonda vinavyoashiria kwamba alikuwa anajaribu kupewa dawa fulani mkononi mwake na daktari fulani, ama kwa kimombo amesema ilikuwa na kitu kinajulikana kama medical intervention, na hivi ndivyo daktari huyo alivyosema.
And we have done the autopsy, and the findings are conclusive almost, because we have found that Caroline lost a lot of blood internally and externally. She was about 5 to 6 months pregnant with a male fetus. Unfortunately, I think somebody mutilated the fetus. It has no one left upper lip. It has no brain because it has been sucked out, and the brain, the skull, you know, the bones are fractured. And there is a lot of blood in the abdominal cavity, and the fetus was actually in the abdominal cavity. It had kind of come out of the uterus because the uterus had been perforated at the back, a very big gaping hole, and this led to bleeding. Therefore, what we are seeing is that somebody, somewhere, somehow, attempted to either dismember the fetus and then remove some parts, because the upper lip, the left of the whole of it is not there. Some parts of the bones of the skull are not there, and there's quite a lot of blood there. And she's very pale. Otherwise, we also find some needle puncture marks on the left, on the right cubital fossa, meaning that there was some medical intervention somewhere. And I don't know, we have taken some test specimens. We see what kind of medicine that maybe was injected or this or that. Therefore, the cause of death to the
Naam, ni daktari aliyehusika na upasuaji wa maiti ya Caroline Mwatha, Daktari Peter Njenga akizungumza na wanahabari muda mfupi tu baada ya kukamilisha upasuaji huo. Awali ilikuwa ni Hassan Mugambi, mwanahabari wetu, ambaye aliweza kutegea tegea siku nzima tu kwa zoezi hilo kufanywa na hatimaye majibu kuweza kutolewa muda mfupi kabla sisi kwenda hewani.